Kampeni kwa uchaguzi mdogo wa Malindi zimechacha, huku mirengo ya Jubilee na CORD ikizuru kila upembe wa eneo hilo kuwapigia debe wagombezi wao katika uchaguzi huo mdogo utakaoandaliwa tarehe 7 mwezi Machi. Kinyang'anyiro hicho pengine kitakuwa cha kubaini umaarufu kati ya gavana wa Mombasa Hassan Joho anayeunga mkono mgombezi wa chama cha ODM Willy Mtengo na mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro aliyeasi chama cha ODM ambaye sasa anampigia debe Philip Charo wa Jubilee.
Nataka niulize watu wa Malindi, tutaongeza sauti yetu kama Wakenya wengine wanavyozungumza ama tutazungumza tofauti? Na ikiwa tutaongeza sauti yetu, basi kura zote ziende kwa chama cha ODM.
Jamaa, tutaenda raundi hii Kilifi tuwaambie yale wanafanya. Tukimalizana Kilifi tutaenda Kwale, tukimalizana Kwale tutaenda Taita, alafu tutaenda Lamu na Tana River, alafu tuzunguke hiyo Mombasa tuandalie chapati hapo hapo Mombasa.
Akiongea katika mkutano wa kisiasa kwenye kijiji kimoja huko Malindi, Mung'aro aliushtumu muungano wa CORD kwa kile alichokitaja kuwa kueneza uvumi.
Sisi si wajinga, tuko zaidi ya wabunge 18 katika msururu wa Philip Charo. Alafu wewe unakuja, wabunge wote wa Kilifi County wako katika timu hii, wewe unakuja na wewe peke yako wasema, yani wewe hamjiulizi nini? Yani sisi wabunge sote wa Kilifi tuliochaguliwa na wananchi sote ni wajinga?
Mbunge wa Lungalunga Hatibu Mwashetani amesema wameamua kwamba Mung'aro ndiye atakayekuwa kiongozi wao atakayetetea maslahi ya wakazi wa Pwani ikiwa muungano wa Jubilee utarejea mamlakani mwaka 2017.
Hapa Kilifi tuliyemchagua sisi kama viongozi tukasema huyu atatuongoza ni Mheshimiwa Mung'aro. Sasa je, nyinyi wenyewe mtatutwa vipi na watu wa Mombasa? Leo mtu wa Mombasa yuaje yuwaambia kuwa ataka president 2022. Mung'aro mnaye tunataka tumweke deputy president 2022, nyinyi mnataka kushika mambo ya Mombasa. Nyinyi hamna haki ya kuwa nyinyi mtoe kiongozi.
Lakini kwa wafuasi wa CORD wakiongozwa na Hassan Joho na Amason Kingi walilaumu serikali ya kitaifa kwa matatizo yanayokabili eneo la Malindi na Pwani kwa jumla. Ni matamshi hayo ya kisiasa ambayo yamesababisha mrakibu wa eneo la Pwani Nelson Marwa kuwalaumu wanasiasa kwa kuibua hisia kali katika eneo hilo. Marwa alisema maafisa wa usalama wako katika tahadhari kuu kuhakikisha hakuna vitendo vya ghasia vitakavyotokea wakati wa uchaguzi huo. Beatrice Gatonye, Darubini ya Channel 1.